Mtazamaji wa chaneli yetu nzuri kabisa hii hapa inaitwa Ngome Media, popote pale ulipo unatazama basi kupitia chaneli yetu nzuri kabisa katika upande wa YouTube channel, lakini pia katika upande wa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kubwa zaidi kukumbusha kwamba moja kwa moja leo karibia basi hapa basi kuweza kuzungumza vitu mbalimbali kadha wa kadha katika maudhui haya kabisa, ili kuweza kuweka vitu mbalimbali kuwa sawa. Kumbuka hii hapa ni Ngome Media na mimi hapa naitwa Jonathan Alex, popote pale ulipo na tufuatilie pia katika upande wa Instagram, lakini pia Twitter, lakini pia TikTok, tutufuatilia kupitia ngome_media. Na hapa katika kipindi hichi hapa ni kipindi hewani ni Love Bite, na leo tuna segment moja tu inaitwa HUBA HURU. Katika segment hii leo tunazungumzia kitu kimoja tu ambacho kitatupa nafasi kuweza kuelewa vitu vingi. Ni kitu kimoja tu, lakini tunapanuka katika sehemu mbalimbali. Kumbuka kwamba katika upande wa love, katika upande wa mapenzi, mambo ni mengi kweli kweli ambayo yameweza kuonekana kwamba yakileta vitu vya kushangaza shangaza, lakini tunazungumzia kitu kimoja tu. Upande wa ndoa imekuwepo na changamoto kwa upande wa wanawake, wanalalamika mimi nina mume lakini mume wangu hatulii, mume wangu anatoka nje ya ndoa. Imekuwa ni wimbo katika maeneo mbalimbali. Hapa nikupe dawa moja tu, antidote, ambapo nini kifanyike basi kwa we mwanamke, kwa we dada, binti ambaye unataka kuweza kumkomesha mwanamume wako au mpenzi wako ambaye anakucheat. Ni dawa moja tunakupa kama vitu vitatu hivi, lakini pia utaweza kuvitumia katika namna moja ama nyingine kuweza kukomesha hicho kitu ambacho kimeonekana kikiweza kumfuatilia mpenzi wako. Unajua bwana, wanaume wana kitu kimoja. Kuna wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa kwa sababu wao wanaona kwamba kuna kitu ambacho nakitafuta kwa upande wa kwako, lakini wewe huna, anaenda kutafuta kitu hicho mahali pengine, na pengine umekuwa ukijaribu kuwaza nini ambacho mimi nakosa mpaka mwanaume wangu, mpenzi wangu anaamua kwenda mbali zaidi kuweza kutoka nje ya ndoa, kuweza kwenda kutafuta furaha ya penzi sehemu nyingine. Unaweza kuwa kujiuliza maswali hayo hayo muda mwingi, lakini hupati jibu. Lakini shida ipo sehemu moja pia, pengine inawezekana wakati ambapo mpenzi wako anakuhitaji wewe ni wakati ambapo wewe unakuwa uko busy sana kiasi kwamba huwezi kutenga muda kwa ajili ya kuweza kumsikiliza, huwezi kutenga muda kwa ajili ya kuweza kutumia muda kwa ajili yake. Ndo wengine wanatumia nafasi hiyo kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje ili kwenda kupata furaha hiyo mahali pengine. Basi dawa ni moja tu kwa wewe ambao umekuwa una kilio hicho mara kwa mara kwa upande wa mume wako, mpenzi wako anayechepuka huku na huku. Basi dawa ni moja tu, wakati ambapo unaona mambo yamebadilika, yamekuwa mabaya sana, wakati ambapo unaona kwamba mambo hayaeleweki, aliyekuwa anakupenda, aliyekuwa anakuita sweetheart, aliyekuwa anakuita my chocolate, aliyekuwa anakuita yes my apple, wakati huu hata hayo umekwishaanza kuyasahau kiasi kwamba hata kwenye wakati wa ndoto huyaoti kabisa. Maana yake wakati huu unaitwa wewe, unaitwa wewe mshikaji, unaitwa wewe fulani. Watu wengine wanakwenda mbali zaidi, wanakuita ukimuudhi anakuambia una miguu yote ya kushoto. Sasa tunaenda katika mpango wa kuweza kuyasitisha hayo. Kuna kitu kimoja tu, unapoona hali imekuwa hiyo, usifuate mkumbo na wewe kwenda katika nafasi hiyo, kwa maana wewe kuonesha kwamba na wewe umechukia, na wewe unapoona kwamba yeye amechepuka, basi na wewe unaamua kutafuta namna ya kuweza kuchepuka, kwamba yeye amemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Hapo unakuwa ni namna moja ambayo wewe umetumia au ni njia moja kabisa hatari ambayo umefanya pengine kwa kuona kwamba ni sahihi, lakini umefanya ambayo itasababisha wewe kuweza kuangusha na kutokomeza kabisa maslahi ya ndoa yako. Jambo ni moja tu, unapoona hali iko hivyo, cha kufanya ni wewe kuwa mwaminifu katika ndoa. Kuwa mwaminifu katika ndoa, lakini wakati huo ni wakati ambapo inakupasa uongeze upendo kwa mume wako au kwa mwenza wako kwa asilimia zote. Yaani kama ulikuwa unampenda kwa asilimia 90, basi ongeza hiyo asilimia 100 zote. Yaani mpende kwa asilimia zote. Hata kama yeye hana muda na wewe, lakini wewe mpende tu. Mapenzi, hisia ya mapenzi kwako inaweza kumattract yeye kuona vile vitu ambavyo alikuwa amepoteza tangu zamani kwako vilikuwa havionekani sasa, kwa sababu pengine ya kwamba mmekwisha kuzoeana. Basi ataanza kuviona taratibu vikianza kutokea kwa vile ambavyo utaweza kuonesha upendo wako kwake. Atakapoweza kuendelea kuona hivyo, basi endelea kuonesha pia careness. Kitu cha pili hicho, Endelea kumkea, endelea kumkea akitoka kazini mpenzi wako, lakini pia kama ni mwanamume mke wako ukiona amechoka msaidie kazi. Mwanamke mume wako akitoka kazini msaidie, usiruhusu ajivue viatu, wewe tu mvue viatu, mwekee maji ya kuoga. Unajua kabisa kwamba hivyo alivyo ametoka kuweza kumpa utamu wa ndoa mtu mwingine, lakini fanya kama hujasikia au hujui kinachoweza kuendelea. Muoneshe mapenzi, jaribu kutafuta kiini ambacho kimemfanya mume wako au mwenza wako aweze kutoka nje ya ndoa au aweze kwenda mbali na wewe. Kiini unapoweza kukitambua hicho, basi deal na hicho, hakikisha kwamba unakitatua na unakitatua kwa namna moja hivi. Kama ulikuwa umridhishi kimapenzi, basi hakikisha unatafuta unaongeza unatafuta ubunifu mwingine wa kuweza kuhakikisha unamridhisha mwenza wako kimapenzi. Lakini pia kama ilikuwa ni kwamba pengine ni kwa sababu anatoka nje ya ndoa pengine kwa sababu ya wewe ulikuwa ukionekana umjali, kama ni mwanamume pengine umwachie matumizi, unafanya vitu ambavyo pengine ni kinyume, basi inabidi uende mbali zaidi na mambo yataweza kuenda na kuwa mazuri zaidi. Kumbuka hii hapa ni Ngome Media, mimi naitwa Jonathan Alex. Popote pale ulipo unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia upande wa TikTok na Spotify, kule upande wa Facebook, Instagram ni ngome_media. Mimi ni Jonathan Alex na hii hapa ilikuwa ni Love Bite ndani ya segment ya Huba Huru. Wakati mwema.